Safi kabisa. Haya, kwanza mwalimu,
Naam.
anwani langu nitalipata kwa Zakaria 13:8.
Zakaria
13:8 mwalimu. 13:8, hapo ni anwani langu itapatikana mwalimu.
inasema
Na iseme mwalimu. Ehe.
hata
Na mwalimu, hata itakuwa ni ya kwamba katika nchi yote, dunia yote,
itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali,
mafungu mawili yatakataliwa mbali, nao watu watakufa, asema Bwana.
nao watakufa, asema Bwana. Lakini fungu la tatu
Lakini fungu la tatu
litabaki humo,
litabaki humo.
nami nitalileta fungu lile la tatu
Mungu anasema baada ya kufutilia fungo mbili ataleta fungo la tatu.
na kulipitisha kati ya moto.
Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu amesema kuna mafungo matatu, na vile nilikuwa naanza mada niliongea kuhusu siku tatu ama masiku matatu. Kwa hivyo Mungu anasema kuna fungu la kwanza na la pili. Baada ya fungu la kwanza na la pili litakuja lile fungu la tatu. Itakapokuja fungu la tatu, basi fungu hizi mbili zitatoweka. Baada ya hizi fungu miwili kutoweka, basi litabakia lile fungu moja. Kwa hivyo hii fungu moja ndio Mwenyezi Mungu atafanya nini? Ataileta. Hii ni Biblia. Hebu tuangalie haya mafungo matatu ni mafungo ni fungo gani ama ni yapi haya mafungo matatu? Mwalimu, hebu nisomee Biblia ya Habari Njema.
Naam.
Ndio hiyo mwalimu. Habari Njema, nitaanza na kitabu cha Mathayo. Mathayo 28:1. Tusikie Mwenyezi Mungu anasemaje. Changamuka mwalimu.
Mathayo 1 28:1 inasema,
28:1. Na iseme mwalimu.
baada ya
Baada ya Sabato,
Sabato,
baada ya Sabato,
karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili,
karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Maria Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi.
Na tulia mwalimu. Kwa hivyo hapa Biblia inatuambia ya kwamba ilikuwa ni siku ya Sabato. Ilipokuwa ni siku ya Sabato, kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku yenyewe ya Jumapili, wakati wa kupambazuka, kuna wanawake wawili walienda kutazama kaburi. Kwa hivyo hapa tumepata kwamba Sabato imetajwa. Wakati Sabato imetajwa, Jumapili ikatajwa. Ina maana ya kwamba Jumapili iko nyuma ya Sabato. Hayo ni masiku mawili tayari yametajwa. Hebu mwalimu, tuangalie tena siku nyingine.
Naam.
Nenda katika kitabu cha Yohana 19:31.
Yohana
19:31.
inasema
Na iseme mwalimu,
ilikuwa Ijumaa,
ilikuwa Ijumaa,
siku ya maandalio.
siku ya maandalio.
Kwa hiyo kusudi miili isikae msalabani.
Naam, tulia mwalimu wangu, hapa imetajwa siku ya Ijumaa, ilikuwa maandalio ya siku ya Ijumaa. Kwa hivyo mwalimu, tumepata masiku matatu yametajwa, lakini kwa haya masiku matatu ambayo yametajwa, mawili yametajwa haswa kwa Imetajwa, tumesikia Ijumaa imetajwa, alafu ikatajwa Sabato. Sabato ilipotajwa, hatujaambiwa ya kwamba hiyo Sabato ni siku gani, haijatuambia. Hii ni kwa Biblia. Hatujaambiwa kwa Biblia ya kwamba hii Sabato ni siku gani, lakini Jumapili imetajwa, Ijumaa pia imetajwa. Lakini kwa kuwa tunatafuta ukweli na tunaendelea kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, mbeleni huko nina uhakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatubainishia haya maneno ambayo leo hii tunayajadili. Hebu mwalimu, endelea sasa.
Naam.
Kitabu ni cha Kutoka 28. Kutoka 28.
Inasema
Na iseme mwalimu.
usisahau kuweka takatifu.
Mwalimu ni 8, ni 28. Haya, endelea. Hiyo ni habari njema mwalimu.
Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato.
Usisahau kuweka siku takatifu ambayo ni Sabato. Ukisoma King James Version inasema uikumbuke Sabato. Unajua hapa tuko na Biblia zaidi ya 10. Kwa hivyo ikumbuke siku ya Sabato, uitakaze. Fanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni siku takatifu ya Bwana, uitakaze. Kwa hivyo katika Kutoka, ambayo Kutoka ni maneno ambayo Mungu anampatia Musa, na katika sheria namba ya 8 inatuambia kwamba tukumbuke Sabato tuitakaze. Imesemwa vizuri sana. Ijapokuwa katika hii aya hatujaambiwa ya kwamba hii Sabato ni siku ya Jumapili, hii Sabato ni siku ya Ijumaa, hii Sabato ni siku ya Jumamosi, hatujaambiwa, lakini tumeambiwa tuikumbuke na tuitakaze. Mwalimu, kwa kuwa tunaendelea na uchambuzi wa vitabu, nimejua mbele huko tutapata uhakika wa maneno.
Naam.
Hebu mwalimu, nipatie kitabu cha Kutoka 16 anzia 28, tusikie Mungu anasemaje. Hii habari njema mzuri sana mwalimu. Tumeshaambiwa ya kwamba tuikumbuke Sabato. Baada ya kuikumbuka Sabato tuitakaze, lakini hatujaambiwa ni siku gani.
Kutoka
Kutoka 16 anzia 28.
inasema
Na
19
16 mwalimu, 16 anzia 28, tusikie nasemaje mwalimu.
16:28 inasema, hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
Mungu akaongea na Musa. Wakati Mungu anaongea na Musa, Mungu anaambia nini Musa?
mpaka lini mtakataa kuzitii amri za sheria zangu?
Tulia. Mungu anaambia Musa, anauliza Musa, Musa, tangu lini mtakataa kushika sheria zangu? Ina maana kuna sheria ambaye Mungu alimpa Musa kwa wana unaona wa Israeli, lakini wana wa Israeli hawakuenda na hizo amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu analalamika, anasema tangu lini mtakataa kushika sheria zangu? Endelea.
Fahamuni kuwa mimi Mwenyezi Mungu
Mungu anasema fahamuni ya kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu,
nimewapa siku ya Sabato,
mimi Mwenyezi Mungu nimewapa siku ya Sabato. Hii ni maneno ya Mungu. Mungu anaongea na Musa, anasema nimewapa siku ya Sabato. Endelea.
ndiyo maana nikawapa chakula cha siku mbili.
Ndio maana nimewapatieni chakula cha siku mbili. Yaani Mungu amewapa Sabato, lakini katika kuwapa Sabato amewapa chakula cha siku Mbili. Endelea.
Mnamo siku ya sita
Mnamo siku ya sita
basi pumzikeni,
basi Mwenyezi Mungu anasema mumeshapewa chakula ya siku mbili, kwa hivyo pumzikeni, kila mtu nyumbani mwake, mtu yeyote asitoke siku ya Sabato, katika siku ya Sabato.
kila mtu nyumbani mwake, mtu yeyote asitoke katika siku ya saba.
Tulia mwalimu. Hapa tumepata Mungu anaongea na Musa na anaongea na wana wa Israeli, kwa sababu Musa ndiye alikuwa kiongozi wao kutoka kule Misri mpaka jangwani. Mungu anaambia, nimewapa chakula cha siku mbili, kwa hivyo siku ya sita mpaka siku ya saba mtu yeyote, kila mtu atapumzika. Na utapumzika wapi? Utapumzika kwa nyumba yako, kila mtu asitoke. Kwa hivyo wewe mwenye unashika Sabato, mwenye unasema wewe ni msabato, kulingana na aya unashika sheria, lakini swali, hiyo siku ya Sabato unakaa kwa nyumba yako? Kwa sababu Mungu anasema hii siku ni siku ya kukaa kwako, sio siku ya kutoka, sio siku ya kutembea, ni siku ya kukaa kwako. Wewe unapumzika, usitoke nje ya nyumba yako. Kama wewe umefuata hii sheria na unakaa kwako, basi kwa mujibu wa Biblia uko sawa. Na kama utasema ya kwamba wewe ni msabato, umeshika Sabato na siku ya Sabato unatoka kwako, sababu hapa amesema kwa nyumba yako usitoke, unakaa kwako. Kwa hivyo ikiwa unatoka, basi jua ya kwamba tayari umeanza kuvunja sheria ya Sabato. Hii ni mambo ya Biblia. Wewe umeanza kuvunja sheria siku ya Sabato, kaa kwako usitoke, kaa kwa nyumba yako usitoke. Hii ni sheria tunapata katika Biblia Kutoka 16:25 mpaka 29. Kwa hivyo usitoke. Hasa ukitoka kwako unaenda kanisani kuabudu, jua ya kwamba unaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Ndio pale Mungu analalamika, tangu lini mpaka lini mtakataa kushika amri zangu? Mwalimu, hebu tuangalie, hiyo ni sheria ya kwanza kwa mwenye kushika Sabato usitoke. Hebu tuingie katika sheria ya pili. Sheria ya pili inasemaje mwalimu? Kutoka 31. Kutoka 31:16 mwalimu. Kutoka
Kutoka
31:16.
30,
31:16.
Kutoka 31:16, nayo inasema hivi: kwa hiyo Waisraeli wataiadhimisha siku ya Sabato.
31. Naam. Na iseme. Sasa hapo Mungu anasema kwa hiyo wana wa Israeli wataadhimisha siku ya Sabato. Hapa tunaambiwa sasa, kumbe wale ambao waliambiwa ya kwamba siku ya Sabato wakae katika nyumbani mwao wasitoke, Mungu anatuambia kumbe ni Waisraeli. Endelea.
Kwa hiyo Waisraeli wataiadhimisha siku ya Sabato katika vizazi vyao vyote
Na katika vizazi vya Waisraeli, vizazi vyao vyote watashika Sabato.
kama ishara
Kama itakuwa kama ishara ya agano la milele, yaani Sabato kwa wana wa Israeli, Mungu anasema itakuwa agano kwao ya milele.
ya agano la milele.
Sasa kama wewe sio Muisraeli, wewe sio Muisraeli, haupatikani katika vizazi vya Israeli, jua ya kwamba ikiwa unaingia unajilazimisha na hii sheria, unajilazimisha na hii sheria, basi jua ya kwamba unaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Lakini kama wewe ni Mwisraeli ambao ukienda Israeli hahitaji passport, hawakuulizi passport ya kuingia katika nchi ya Israeli.
basi jua ya kwamba hizi sheria zinakuhusu. Na ikiwa wewe utakuwa hapa katika kuwa kwako hapa, ukitaka kwenda Israeli mpaka uwe na passport, basi jua ya kwamba wewe sio Mwisraeli, ndio sababu wanakuuliza passport. Mungu anasema hii sheria itakuwa katika vizazi vyao. Na ikiwa katika vizazi vyao, Mungu anasemaje mwalimu?
Naam.
17:21 mpaka 25, kitabu ni cha Yeremia. Yeremia
Yeremia.
17:21 mpaka 25. Hapa sisi tunafundisha watu.
Naam.
Naam, na baada ya kufundishana kupitia maandiko ya Biblia. Safi. Yeah. Hebu tuangalie
Yeremia
Yeremia 17:21 mpaka 25 mwalimu.
inasema, waambie kwamba mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi,
Na waambie kwamba mimi Mwenyezi Mungu ninasema hivi,
kwa usalama wa maisha yenu
kwa usalama wa maisha yenu,
muwe na hadhari, msije mkabeba mzigo siku ya Sabato
na msije mkabeba mzigo siku ya Sabato. Hii ni sheria, yaani siku ya Sabato haifai ubebe mzigo, ubebe kitu yeyote siku ya Sabato. Endelea.
au kuingiza mzigo mjini
Haifai mtu ni siku ya Sabato na amebeba mzigo anaingia nayo mjini, hiyo haifai.
kupitia malango ya Yerusalemu.
Endelea.
Msibebe mzigo kutoka majumbani mwenu,
Msibebe mzigo. Yaani wewe ukitoka kwa nyumba yako na ni siku ya Sabato, weka kwa nyumba, usitoke, usibebe mzigo yoyote siku hiyo, kaa kwa nyumba.
msibebe mzigo kutoka majumbani mwenu siku ya Sabato, wala kufanya kazi.
Na haifai mtu afanye kazi siku ya Sabato, ni kukaa kwako. Kaa kwa nyumba, kwa sababu umepewa chakula ya siku mbili. Hii siku mbili kula, siku ya sita kula, siku ya saba wewe kaa pale. Haitakikani utoke tunaenda kufanya kazi. Endelea.
Lazimisheni siku ya Sabato,
Kwa hivyo adhimisheni hiyo siku ya Sabato na
iadhimisheni hiyo siku ya Sabato kama siku takatifu,
muweke hiyo siku kama ni siku takatifu, ni siku ambayo kazi haifanywi, haubebi chochote, wewe unakaa kwako unatulia.
kama nilivyoamuru
Kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamuru wazee wetu, yani wazee wa Waisraeli, vile Mungu aliwaamuru iwe hivyo mpaka kwa wajukuu na watoto na wavitukuu.
wazee wenu.
Endelea.
Lakini wazee wenu
Lakini wale wazee ambaye Mungu alipatia sheria ya Sabato,
hawakunisikiliza
kumbe hawakumsikiza Mungu. Walipewa sheria lakini hawakumsikiza Mungu na wala hawakujali yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaagiza, bali
wala kujali, bali walivifanya vichwa vyao kuwa vigumu,
Kwa hivyo Mungu amewapatia sheria, lakini kwa kuwa Mungu aliwapa sheria, wakafanya vichwa vyao kuwa vigumu,
wakakataa kusikia,
wakakataa kusikia. Yaani Mungu anasema kaa kwa nyumba, msitoke, wao wanatoka. Msibebe mizigo, wao wanabeba. Kwa hivyo walikataa sheria ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
wakakataa kusikia
Hawalikataa kusikia maneno ya Mungu
na kufuata maagizo yangu.
na kufuata maagizo ambayo Mungu aliwaagiza ifanyike siku ya isifanyike siku ya Sabato. Walienda kinyume na hayo, na lakini
Lakini mkinisikiliza mimi Mwenyezi Mungu,
mungemsikiliza Mwenyezi Mungu,
Mkinisikiliza mimi Mwenyezi Mungu,
Mkimsikiliza Mwenyezi Mungu,
kaacha kuingiza mzigo wowote
mkaacha kuingiza mizigo yoyote
kupitia malango ya mji huu
kupitia mlango wa mji siku ya Sabato,
siku ya Sabato, wala kufanya kazi siku hiyo,
wala kufanya kazi siku hiyo, basi
basi wafalme na wana wa wafalme
wafalme na watoto wa wafalme
wanaomfuata Mfalme Daudi katika utawala
wanaomfuata Mfalme Daudi katika utawala wake pamoja
pamoja na watu wa Yuda
pamoja na watu wa Yuda na wakazi wote wa Yerusalemu
na wakazi wa Yerusalemu wataingia kwa kupitia malango ya mji huu,
wataingia kupitia katika malango ya mji huu ambao ni Yerusalemu,
wakiwa wamepanda farasi
wakiwa wamepanda farasi na magari ya farasi, na mji huu
na magari ya farasi, na mji huu utakuwa na watu daima.
utakuwa na watu daima. Tulia mwalimu. Kwa hivyo tumepata ya kwamba sheria ya Sabato walipewa wazee. Walipopewa wazee, wazee wakahalifu, wakaenda kinyume. Kwa hiyo Mungu anasema mungelifuata sheria basi mungeingia katika mji, hakungelikuwepo na wasiwasi, lakini mulienda kinyume na hiyo. Hebu mwalimu, tuendelee kuangalia ni sheria yapi ambayo Mwenyezi Mungu alipea hawa watu wakahalifu. Nenda katika Hesabu 15:32. Walipoanza kuhalifu, Mwenyezi Mungu anasema nini? Hizo sheria, Hesabu 12, 15:32, mwalimu.
Hesabu 15
15:32.
nayo inasema, siku moja wakati Waisraeli walipokuwa jangwani,
Na iseme mwalimu wangu. Naam. Siku moja wakati Waisraeli walipokuwa jangwani,
walimwona mtu mmoja
hao wana wa Israeli walipokuwa jangwani walimuona mtu mmoja.
akiokota kuni
Huyu mtu alikuwa anaokota kuni.
siku ya Sabato.
Huyu mtu alikuwa anaokota kuni siku ya Sabato.
Basi mtu huyo akapelekwa mbele ya Mose,
Basi mtu huyo akashikwa akapelekwa mbele ya Musa.
Harun na jumuiya yote,
Harun na kusanyiko lote
wao wakamweka kifungoni,
wao wakashika yule mtu aliyekuwa anaokota kuni siku ya Sabato wakamfunga.
kwa sababu haikuwa bado imesema wazi namna ya kumfanya
Kwa sababu yaani sheria ya kumfanya huyo mtu ambaye amehalifu sheria siku ya Sabato Mungu alikuwa hajapeana.
mtu wa namna huo.
Kwa hivyo walimkamata wakamweka kifungoni. Kufanya nini? Kusubiri hukumu itoke. Endelea mwalimu.
Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Musa,
Ndipo Mwenyezi Mungu akatoa hukumu yake,
mtu huyo lazima auawe,
mtu huyo lazima auawe.
jumuiya yote itampiga mawe
Kusanyiko lote watampiga mawe nje, watamtoa nje ya kambi na kumpiga mawe.
nje ya kambi. Basi watu wakamtoa nje ya kambi,
Basi watu wakamchukua yule mtu akamtoa nje ya kambi, wakampiga mawe mpaka kafa.
wakampiga mawe mpaka akafa, kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Musa.
Vile Mwenyezi Mungu alivyotoa oda kwa Musa. Kwa hivyo hii pia ni miongoni mwa sheria ya Sabato. Sheria ya Sabato inasema mtu akifanya kazi siku hiyo, huyo mtu inafaa kamatwe. Baada ya kukamatwa, huyo mtu apigwe mawe. Baada ya kupiga mawe mpaka huyo mtu akufe. Hii ni miongoni mwa sheria ambayo ilikuwa ikifanywa siku ya Sabato. Hebu tuangalie sheria nyingine ya pili ni sheria gani mwalimu? 28:9 kitabu cha Hesabu.
28 9 kitabu cha Hesabu inasema
9 Hesabu mwalimu. Hesabu. Safi. Na iseme
hivi, siku ya Sabato
siku ya Sabato
mtatoa sadaka
Haya, sheria nyingine nasema ikifika siku ya Sabato wana wa Israeli wawe ni wenye kutoa sadaka.
ya wanakondoo,
Yaani ikifika siku ya Sabato mtoe sadaka ya wanakondoo.
Wawili wa kiume wa mwaka mmoja wasio na dosari.
Wana kondoo wawili wa kiume wa mwaka mmoja wasio na dosari. Tulia mwalimu. Kwa hivyo hii pia ni miongoni mwa sheria ya Sabato. Inasemekana ikifika siku ya Sabato, ili Sabato yako itimie, ili Sabato yako iwe ni ile ya sheria, basi siku hiyo inatakana utoe sadaka kondoo wawili. Hawa kondoo wawili wawe ni wa kiume na wao wamefikisha umri wa mwaka mmoja na wasiwe na dosari ila yoyote. Endelea.
Sadaka ya nafaka
Na tena siku hiyo ya Sabato inafaa huwe na sadaka ya nafaka
ya kilo 2 za unga
na kilo 2 za unga.
laini
Tena iwe ni laini, yani kama ngano imesiagwa, iwe laini kama unga ngano na iliyochanganywa na mafuta.
iliyochanganywa na mafuta, na sadaka yake ya kinywaji.
Na sadaka yake ya kinywaji, yani kondoo wawili na huwe na unga ambaye imesiagwa laini, ambaye imechanganywa na mafuta. Baada ya hapo muwe na kinywaji ambao mtasindikiza nayo hizi vitu. Yani siku ya Sabato inatakikana iwe ni karamu ile ambayo imeandaliwa kisawasawa. Endelea.
Sadaka hii ya kuteketezwa
Na hii sadaka ya kuteketezwa itatolewa kila siku ya Sabato.
itatolewa kila siku ya Sabato.
Yaani kila siku. Kama wewe unasema ya kwamba umeshika Sabato, unasema ya kwamba wewe ni msabato, inafaa kila siku ya Sabato uwe na kondoo wawili wa kiume ambao wamefikisha umri wa mwaka moja. Vile vile wasiwe na hila, yani dosari. Vile vile utafute kilo 2 ya nafaka ambayo imesagwa ngano laini imechanganywa na mafuta. Vile vile uwe na kinywaji. Ina maana ni maandalizi ambayo ni kabambe. Mungu anasema itakuwa inafanywa kila siku ya Sabato. Sasa kama wewe ni msabato, unatekeleza Sabato, unaadhimisha Sabato na hivi vitu hauna, jua ya kwamba hiyo Sabato yako ni bandia, hiyo Sabato ni ya batili. Haya sio maneno yangu, haya ni maneno tunapata katika Biblia. Na juzi nimekuwa katika mji huu, ilikuwa ni siku ya Sabato, niliangalia barabarani sehemu nione kondoo wawili, sikuona kondoo wawili, sikuona. Na sheria inasema kila Sabato muwe na kondoo wawili. Hao saa zingine mji huu mulishakula wa kondoo wameisha, sijaelewa. Mwalimu, hiyo ndio sheria ya Sabato, na Mungu anasema ifanywe kila Sabato, ifanywe hivyo.
Na
Hebu tuangalie mwalimu, kitabu nyingine. Baada ya hayo kufanyika, kutofanyika, watu wameenda kinyume, Mungu akaanza kukasirika. Hawa nimewaamurisha wafanye hivi siku ya Sabato na wafanyi. Mungu akaanza kukasirika. Wakati Mungu akaanza kukasirika, jambo la kwanza Mungu alisema nini? Hosea 2:11. Hasira ya Mungu sasa imeanza, kwa sababu mmeambiwa ya kwamba siku ya Sabato msibebe chochote, lakini mnatoka na mabegi zenu, mapochi zenu, munaenda ibada. Mumeambiwa msitoke, lakini mnatoka munaenda makanisani. Hii si sheria. Sheria kaa kwa nyumba mpaka Sabato ishe. Haya yote yalipokataa kufanyika, wazee wakahalifu, wakaenda kinyume. Basi Mwenyezi Mungu akasema nini mwalimu?
Hosea
Hosea 2:11.
nitazikomesha starehe zake zote,
Kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba starehe zake zote atazikomesha.
sikukuu zake za mwezi
Na sikukuu zake za mwezi pia atakomesha.
na mwandamo na za Sabato.
Mwandamo pia za Sabato pia Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atazikomesha. Kwa hivyo watu walipoenda katika kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu akaanza kuweka vikwazo. Mungu akasema ya kwamba atavikomeza furaha zake, muandamo za mwezi na sikukuu na Sabato atafanya nini? Atazikomesha. Mwalimu, Nenda katika kitabu cha King James, Biblia ya New Version. Isaya 1:13 mwalimu. Isaya 1:13. Hasira ya Mwenyezi Mungu imeanza kuwaka kwa sababu watu wanaenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Sheria ambayo inatukuza Sabato imeanza kuvunjwa. Mwenyezi Mungu akaanza kuwa na hasira. Jambo la kwanza akasema atazikomesha furaha na atazikomesha sikukuu na atazikomesha mwandamo na mwezi na atakomesha sabato zao. Hebu endelea mwalimu.
Msilete tena matoleo ya ubatili,
Kwa hivyo Mungu anakataa, anasema ya kwamba matoleo ya batili sasa msilete, kwa sababu aliwaambia ya kwamba mtafute kondoo wawili, mtafute unga laini, muwe na vinywaji, muzifanye siku ya Sabato, kila siku ya Sabato. Mukaenda kinyume, Mungu anasema kwamba sasa sizitaki. Endelea.
msilete tena matoleo ya uvumba,
Msilete tena uvumba, usilete matoleo ya uvumba.
ni chukizo kwangu.
Yote ni chukizo kwa Mungu.
1 2. Haya. Haya, tunaendelea. 1 2. Ndio. Haya mwalimu,
Naam,
umejua yale ambao yametengenezwa na mkono wa mwanadamu yanakuwa namna hiyo,
hayakosi kasoro.
hayakosi kasoro marehemu.
Naam,
Haya, yes mwalimu, tulikuwa tunaangalia kitabu gani?
naam.
Kitabu cha
Isaya
Isaya
1:13.
1:13 mwalimu. Inasemaje mwalimu?
Msilete tena matoleo ya ubatili,
Mungu anasema msilete tena matoleo ya ubatili.
uvumba ni chukizo kwangu,
Uvumba ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
mwezi mpya na Sabato,
Mwezi mpya na Sabato ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
kuita makutano
Na kuita makutano,
siyawezi maovu hayo,
Mungu anasema hayo ni maovu.
na makutano ya ibada.
Sasa hayawezi. Na makutano ya ibada ambayo inafanywa siku ya Sabato, Mwenyezi Mungu anasema hayawezi. Endelea, malizia.
Sikukuu zenu
Na hizo sikukuu zenu
za mwezi mpya
za mwezi mpya, yani hizi sikukuu ambazo zinafanywa za majanuari na manini hizi na mapasaka na nini hizo, na karamu ambayo inafanywa kwa kupitia hayo masikukuu ya zilizoamriwa, nafsi ya Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu nafsi zake inachukia.
na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia.
Malizia mambo hayo, yani kuna maneno ambayo yanalemea Mwenyezi Mungu, tena Mwenyezi Mungu amechoka kuyachukua.
Mambo hayo yananilemea, nimechoka kuyachukua.
Kwa hivyo baada ya watu kuenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, ambao haya ni maagizo sheria ambayo aliweka siku ya Sabato.
Inaendelea, nanyi mkunjuapo mikono yenu mtaficha macho yangu nisiwaone,
Yaani Mwenyezi Mungu anasema wakati mtakuwa mmekunjua mikono yenu mkimuomba, ataficha macho yake na haya maombi yenu hatayaona.
nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi
Na mkiwa mnaomba maombi mengi kwa siku ya Sabato hiyo, tena Mwenyezi Mungu hatasikia.
sitasikia. Mikono yenu imejaa damu,
Mikono yenu imejaa damu.
jionyesheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema jiosheni na mujitakaze na muondoe maovu ambayo mnafanya.
Jiosheni, jitakaseni
Mungu anasema mujioshe na mujitakaze
uovu wa matendo yenu,
na maovu ya matendo yenu muyaoshe na muyatakaze, na isiwe mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu.
isiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya,
Wacheni kutenda, watu wawache kutenda mambo mabaya
jifunzeni kutenda mema,
na mujifunze kutenda mema.
takeni hukumu na haki,
Takeni hukumu na haki,
wasaidieni walioonewa,
na wasaidieni wale ambao wameonewa,
patieni yatima haki yake,
na haki na yatima apate haki yake, na mjane pia atetewe.
teteeni mjane. Haya, njooni tusemezane
Na tulia. Kwa hivyo tulia hapo mwalimu, maneno mazuri kabisa mwalimu.
sana.
Hapa tumepata katika kitabu ni cha Isaya 1:13. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema katika Hosea 2:11 ya kwamba Basi Mwenyezi Mungu anarudi katika Isaya 1:13 anasema niondoleeni. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hataki sadaka zile za kuteketezwa. Mwenyezi Mungu anasema ya